Mimi nikuuliza maswali kidogo. Wewe umekuwa kiongozi hii Kenya 50 years. Hakuna kitu, no record ya kufanya anything except kuiba shamba ya NYS na kujenga jela kidogo mahali fulani. Sasa surely, alafu unataka kutuongelesha, unatuongelesha nini? Mwingine hapo mtu ameiba relief food, yaani chakula ya watu maskini, ya watu wako na njaa, umeenda kuiba. Hujatosheka na hiyo, umeenda kuibia mayatima, umeenda kuibia wajane. Hujatosheka na huko, umekuja kuleta ukabila, chuki, kiburi, ukafukuzwa. Sasa wewe unataka kutupatia ati unatupatia lecture. Lecture ya saa ngapi? Mtu one term MP. Ati unatuambia one term. Wewe, my friend, you don't know who you are dealing with. Na hao wengine hawa. Mtu mwingine mkutano kubwa inapigwa kelele kama hapa analala. Alafu saa hii anatuambia maswali, oh, sijui nini. Tunaongea mambo ya sijui nini, sijui maandamano nini, watu wamefanya nini. Kwanza hujajibu maswali ya watu mumeweka River Yala, mumeua watu, kaweka River Yala, bado hujajibiwa. Utafanya memorial ya hiyo siku gani? Kwanza ndio ukuje utupatie lecture. These people, they are useless. Wacha niwaambie, hii ni watu wako chini sana. Wako chini. So don't worry. Wacha kwanza nifanye hii kazi, jenge barabara, pange mambo ya masomo, pange hii, niende huko G7, nipange mambo ya Afrika. Alafu tutakutana next year. Wengine wamebadilisha nchi zao na sisi tubadilishe yetu. Tuache ukabila, inatuletea hasara, inatugawanya, inaturudisha nyuma. Tuache fitina na matusi na kiburi na mambo haya ya chuki, haiwezi kusaidia mtu yeyote. Sote tunaweza kufaulu kama taifa moja, na Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi jamii zote tunaishi katika nchi moja. We are one people with a common destiny and we must work together. And I want to ask all the leaders we work together. Sijui kama tunaelewana. Nakubaliana na yale yamesemekana ya kwamba we do not want a violent nation. Shida ya dunia hii, mtu akikosa mpango, akikosa akili, kama akili yake ni kidogo, anatafuta fujo. Ndio mnaona iko goons all over the place. Kwa sababu our goons sio wa, ni watoto innocent wanatumiwa na wanasiasa bankrupt, mwenye hawana akili, anaenda anapanga fujo, napiga watu, naleta hasara. So Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko, kwa sababu na watafutwe wale wenye kulipa hawa watoto. Yes, watafutwe, kwa sababu huwezi kuacha mtoto yako nyumbani, unaenda kulipa mtoto ya mwingine, unampatia mawe, unampatia panga, rungu, aende apigane na watu wengine. Why? Na sisi ni nchi ambayo tuko na taratibu, tuko na heshima, tunafuata sheria. Sisi ni watu ambao wanaamini demokrasia. So as an organized society, a responsible country, a society that believes in the rule of law, that respects the rights of everybody, we want going forward to respect the rights of everybody. Mimi nimeamua ya kwamba katika taifa letu la Kenya, hata wale walifanya maandamano 2017 huko na hawa wengine wote wale waliuawa tutawalipa fidia familia zao. Wale ambao walipoteza mali yao tutawalipa. Wale ambao walijeruhiwa tutawalipa. Lakini tunataka kufanya hivyo ndio tufunge hiyo chapter, tuwe ni watu wangwana wa kutembea kama wanademokrasia bila ya kupigana, bila ya fujo, bila ya vita, ndio Kenya iweze kusonga mbele. That's what we want. So we must protect the rights of everybody. Those who have issues, they want to protest. Those who have petitions, their right is guaranteed. But so is the right of children to go to school. And citizens, farmers to go to the farm, business people to go to do their business, workers to go to work, and everybody must do their thing respecting the right of everybody. One right cannot be subordinate to another right. Sisi wote tuheshimu sheria. Na vile waziri amesema, kama unaenda kwa maandamano unabeba mawe na sijui panga na marungu, wewe si mtu ya kuandamana, wewe tutakushughulikia. Na hakuna tafadhali, tutakushughulikia. Yes. Kwa sababu we want a peaceful country. Huwezi kuwa unaenda unajifanya unaenda maandamano, unaenda kuharibu mali ya watu, unachoma mali ya watu, unaumiza watu wengine. That is not acceptable. Na hawa viongozi wanaba wanaendesha hiyo maneno wajipange vizuri, kwa sababu huwezi kupanga vita alafu ungoje. Lazima we must explain ourselves, how is this thing going to work. So tutaendelea namna hiyo. Na vile vile mimi nataka niwaulize, wakati tunaenda hii safari, tuungane na tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja. Koin mamache amwa kosir yo, kamnyone amwae alen mutyo. Mutyo arap Kosgei, kaibu mutyo nebo kainyu ak lagok ak biik chechang. Kimwoe kelen mutyo mising. Kakas ng'alek chekakomwa biikab Nandi eng yu. Amwa ng'alekab Keben dam nomoche kenyoru beek, mi ng'alekab barabarosiek, mi ng'alekab ne maendeleo chebo koroni tugul ni. Akong'alal komie. Atinye biik kabisa kiongozi chechang che mameche koimgei bichu akomi. Aiso. Ongen Felix, ongen arap Kosgei Felix, Paulito anan ma Paulit. Ongen ole ine nekwerie serikali anan mongen. Ko amache sibatebe rani alechi sin ka ikonye nyiketebena maswali eng Nandi ak ibunu Nandi sinyiketebena maswali kebo kasikani. Anan ne? Ma inendet kakochulchul ng'alechu mengechen eng yu sine kiachul oleo ko nekong'et otar bichu. Tinye biik chechang chemi serikalini chekwerie. Mameche kosiel kasit eng yu akomitei asiste arochi emet nin. Amache atebena kiy. Tos mongen akwek kole kikinyorunde serikali? Tos mongen? Makiawe acheng emet olin, nda kikibire achekei kikinyoru. Makiawe alach kolen alake otineni. Komalach acheng choronok rani makitinye serikali. Anan ne? Olen in kikicheng'e nikinye komakicheng'e ni ra. Orono okere ami kesumet okere ait olo araku cho, araku chun, araku chun. Ais. Ako kaokas ng'oliot nekamwa Musalia, makimeche kesire ra yemining, meche kesire ra 60-70% sikoba bichu koba one way. Ak apangani kopanganak. Mosich wasiwasi. Kiapangani aine.